2,000 years.
Watu wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, clans wangu popote mahali mlipo, natumai mko wazima dunia mzima. Hata mimi niko sawa, nashukuru Mungu amenilinda, amenipea afya njema, tumepata mvua na tunashukuru Mungu kwa yote ambayo imefanyika, juu yote ni mpango za Mwenyezi Mungu, na tunasema kila wakati ni mzuri kurudishia Mungu shukurani kwa yale ambayo ametufanyia. Na leo niko bado kwa ile project yangu ya pale mahali panaitwa Naivasha, ndio sasa tumemaliza ile kazi ambayo tulikuwa tumekuja kufanya hapa Naivasha. Hii nyumba kitu ya kwanza nilikuja nikaanza kubomoa ile roof ambayo ilikuwa na tukaongeza hiyo nyumba bado juu ilikuwa kuna nyumba ambayo ilikuwa ya kwanza ambayo ilikuwa mpya na ilikuwa imeshikana na ile nyumba ya kitambo, na tukabomoa hiyo ya kitambo na tukashikanisha hiyo roof yote na ikashikana nyumba ikakuwa moja. Kwa hivyo clients wangu, hii project tunamalizia, tumemaliza leo sasa, tumemaliza hadi kwa tank. Kuna tank ambayo tulikuwa tunaweka roof ambayo bado mafundi wangu pale wako pale juu wanaendelea kumalizia hizo PVC ceiling. Ndio sasa hiyo kazi yetu tuwe tumemaliza ile kazi ambayo ilituleta huku. Na ukiangalia kazi yangu vizuri, ni kazi ambayo iko sawa, kazi ambayo imependezwa na wengi, roofing ambayo iko classic, watu huku wamefurahia. Watu wa Naivasha wamesema hawajawahi iona roof kama hii, na ni ukweli, hakuna watu wengi wanatengeneza roofing kama hii, isipokuwa tu ni mimi ndio natengeneza roofing smart Kenya mzima. Bado nasema Kenya mzima juu kazi yangu wengi wamekuwa wakikopi pale, lakini wacha niwaambie leo, Mungu akishasema pale ni Musa ndio anajua kutengeneza roofing. Hata liwe liwalo, hakuna mwingine anaweza tengeneza kama mimi. Lakini nashukuru Mungu, si ati ni akili yangu, ni ile neema ya Mungu ambayo Mungu amenibariki na akanipea akili ya kufanya kazi, na ndio maana mimi nilisema pale lazima ni make sure nikiingia tu pale kwa project yako, yani nikiingia tu pale kwa nyumba yako, nifike kwa nyumba yako nikutengenezee roofing ama gypsum, yani lazima hiyo nyumba ipate kutoka vizuri, ndio utupee kazi na ndio wengine watupee kazi. Na ndio maana pale mnaonanga pale sisi tukianza ile project ikiwa ni roofing, lazima tuanze kutoka mwanzo hadi tumalizie, tutoke wakati sasa ambao tutakuwa tumemaliza, ndio hiyo nyumba sasa tutakuwa tumetoka pale, ikiwa hiyo nyumba yote iko complete, ndio nyumba ipate kutoka vizuri. Na mimi nilisema pale kushika kazi mingi, unakuta umeshika kazi ingine pale, unashika kazi ingine huko, unashika ingine huko, unakuta hiyo nyumba inaharibika, unakuta mafundi wengi wameharibu kazi juu ya kushika kazi mingi. Na ukishika kazi mingi pale, naongelesha mafundi, ukishika kazi nyingi unakuta umeshika kazi kama 10. My friend, wacha nikuambie, utakuwa unaharibu ile kazi yako. Kwa hivyo kitu ya kwanza, make sure pale tu ukipewa kazi, make sure umeshikilia ile kazi yako vizuri, ndio ipate kutoka vizuri venye inafaa. Kwa hivyo ndio mnaona mimi nikianza project lazima ni make sure nimemaliza hadi mwisho, ndio hiyo nyumba ipate kutoka vizuri. Huyu client yangu amefurahia sana, amesema Musa, umenifanyia kazi mzuri, na ndio maana unaona kazi yangu yote, eh? Ukiangalia nyumba vizuri, kila mahali mabati imelaliana vizuri, hizo dashboard ziko sawa, hizo mabati imelaliana poa, hizo fascia board ziko kaa vizuri, yani nyumba imetoka vizuri sana, na ndio maana nataka niwapeleke pale ndani muone venye hiyo nyumba imetoka, yani muone venye hiyo nyumba inaingia, yani venye nyumba imetoka. Na hiyo bado ni tank, hiyo ndio roof ya tank ambao mafundi wako pale juu wanaendelea kumaliza hizo PVC ambayo ndio sasa hiyo nyumba ipate kuwa complete. Hiyo tank tuliona tusiache ikiwa hivyo juu haitatoka vizuri, tukaona ni mzuri tuwekelee roof ndio ipate kupelekana na nyumba yetu vizuri. Kwa hivyo watu wangu, tupande pale juu, tusonge pande ile ya ndani, muone ile kazi ambayo tunafanya ni kazi mzuri. Kwa hivyo njooni, msiende mbali, twende pamoja. Haya, sasa tuko pale ndani kwa hiyo project ambayo tunaendelea pale. Ukiangalia nyumba vizuri venye imetoka, nyumba iko sawa, yani ukiangalia kila kitu, nyumba imelaliana vizuri. Ukiangalia mabati zetu pale za Dekra, mabati zetu zimelalia poa, dashboard ziko sawa, fascia board zetu ziko sawa, PVC ceiling imelaliana vizuri. PVC gutters ambayo inaitwa PTG gutters imeingiana vizuri, yani nyumba pale imetoka moto kabisa. Kwa hivyo watu wangu, Pale labda uko pale unahitaji nyumba yako iwekwe roofing, unahitaji kuwekewa either hidden roof. Kuna watu pale wananiuliza, "Musa, unawekanga hadi hidden?" Mimi nilisema pale any design ambao unahitaji pale uwekewe nyumba yako roofing, hata kama ni choo pale tutakuja na tuweke roofing, hata kama ni open gazebo, hata ikiwa ni closed gazebo unahitaji kuwekewa roofing, tuko tayari tukufanyie kazi popote mahali ulipo, hata ukiwa Tanzania, ukiwa Uganda, tulisema lazima tuwafikie ndio nyumba zenyu zipate kutoka vizuri. Msikubali kujengewa nyumba zenyu vibaya, juu tumekuwa tukitembelea clients wengi wanalalamika, mafundi wengi wanaharibia nyumba zao. Kwa hivyo hapa tumejitolea tukuje tuwafanyie kazi mzuri, na ukiangalia kazi yangu hapa si kitu ya kubahatisha, ni kitu ambayo iko sawa, yani kitu ambayo nimejitolea mimi mwenyewe, nilijitolea nikaacha kuchunga mbuzi huko Masai Mara, nikaamua nikuje niwatengenezee nyumba zenyu sipate kutoka vizuri. Na mimi nilisema pale kazi yangu ni countrywide, popote mahali ulipo lazima tuwafikie. Kwa hivyo clients wetu tulisema pale, ukitaka kuwekewa mabati either ni ya Decra, brick tile, make sure mahali unachukua mabati zako ni mahali ambao utapata mabati yako quality poa kwa kampuni ya MRM ama kwa Wigo, utaenda pale na upewe mabati yako mzuri na upewe kwa bei mzuri. Kwa hivyo clients wetu, usikubali kubahatisha tu pale uende uchukue mabati, hatuambiwi ni kampuni uende tu uchukue mabati, bora uchukue. Mchunge sana. Kuna nyumba mingi ambao tumekuwa tukitembea pale tukiona mabati mingi zinabadilisha rangi, na ndio maana inaenda pale inaanza kutupa ile nyumba sura. Juu mabati ulienda kununua ukakuta umenunua mabati ambayo haifai. Usikubali kubahatisha mahali ambao utachukua mabati, kimbia pale kwa MRM, chukua mabati zako vizuri ambayo iko na warranty ya 50 years. Kama ni brick tile iko na warranty ya 15 years na utafurahia kabisa. Enda pale useme ni Musa the King of Roofing amekutuma na watakuhudumia vizuri sana na utafurahia. Kwa hivyo nyumba yetu ndio hii pande hii ya face ya mbele. Hii ndio tulianza siku ya kwanza tukamaliza, tukaingia pande ile ingine mahali ambapo tulikuwa tunawaambia tumebomoa roof ya kitambo. Hata wacha niwaekee hiyo video kidogo muone venye hiyo nyumba venye tulikuwa tunabomoa. Angalieni hiyo video vizuri eh. Venye tulikuwa tunaanza kubomoa hizo mabati, venye tulikuwa tunabomoa hizo mbao, ndio hizo tukibomoa, na nyumba saa hii ndio hii ishatoka moto kabisa. Kwa hivyo watu wetu tufuatilieni kila siku. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe hapo kwa YouTube, najulikana kama Musa the King of Roofing. Pale TikTok ni Musa the King of Roofing, pale FB ni Musa the King of Roofing. Kimbia pale Instagram ni Musa the King of Roofing. Pale tulisema kazi yetu ni countrywide. Tusonge pele pande ile ingine niwaoneshe venye hiyo nyumba iko, muone kila upande ya nyumba iko na design yake. Venye tumeunda saidi hivi, pande ile ingine iko na design yake, ndio mutupee kazi tuwafanyie na mambo itakuwa sawa sawa kabisa. Haya, sasa tukiangalia side ingine, ukiangalia face ingine iko na design yake ambayo ni tofauti na ile pande ile ingine, na ndio maana pale nawaambia kila siku nyumba tunatengenezea nyumba kulingana na ile design ambayo umejenga nyumba yako pale chini. Na ndio ukiangalia vizuri nyumba zenye nimefanya roofing, kwa mfano kama pale mahali tulikuwa tunafanya ile roofing za pale Maralal, tulifanya zingine pale Kisumu, tumefanya zingine Narok, tumefanya zingine Mosiro, tumefanya roof mingi sana. Ukiangalia pale mingi hazifanani. Kwa nini? Juu kitu ya kwanza nyumba hazifanani, design ambayo imejengwa huwa hazifanani, na ndio maana unaonanga pale mahali popote mahali tunafika pale, kila nyumba iko na design yake kulingana na venye umejenga nyumba yako pale. Na ndio maana pale nakuambia kusema nyumba hii ingine itaweza chukua pesa ngapi, ingine inaweza chukua pesa ngapi, inakuwa ngumu kiasi juu mara mingi unakuta nyumba hazitoshani na plan si moja. Kwa hivyo hiyo ndio inakuwa challenge kidogo, lakini tukifika pale kwa project yako tunaangalia nyumba yako venye umejenga. Sasa hapo ndio tunapata idea, hii nyumba inaweza cost material kiasi fulani, inaweza chukua material kiasi fulani, ikiwa ni mabati inaweza chukua pieces kiasi fulani, ikiwa ni mbao feet kiasi fulani, ikiwa ni msumari inaweza chukua msumari kiasi gani. Sasa hapo ndio tunapata hii nyumba inaweza cost mwenyewe 1.1, 1.2, 800, 400, 200, 100 kulingana na nyumba yako venye umejenga pale. Kwa hivyo clients wetu wa diaspora, clients wetu wa Kenya, mi naomba mnipee kazi niwafanyie kazi mzuri, hata ikiwa nyumba yako ni ya kubadilisha roofing kama hii. Hii nyumba saidi nilikuwa tumeng'oa roof ya kitambo na sasa tukang'oa hiyo roof ya kitambo na tukaweka sasa hii ambayo unaiona hapo vizuri, Na huyu client amekuwa akiangalia venye anafanya kazi yangu pale, na akasema kweli Musa anazibadilisha hii nyumba yangu iingie roof. Na tukaongea naye through simu na akaniambia, "Musa, kuna nyumba ambayo nataka uniwekee roofing." Nikamwambia kitu ya kwanza lazima ni make sure nimefika pale niangalie nyumba yako venye iko, ndio sasa tupate kuelewana kila kitu, tukaagree kila kitu, tukaandika kila kitu na tukaelewana, na ndio sasa tukakuja kuanza project yake. Na ukiangalia nyumba yake vizuri, imetoka vizuri, nyumba amefurahia kabisa. Amesema hata ikiwe hata yani hata watu wakisunguka aje, hakuna mtu anaweza unda roofing kama mimi. Mimi nikamuuliza ni kwa nini, juu kazi yangu iko smart sana. Amekuwa akifuatilia sana nyumba mingi venye mafundi wanajenga, lakini ameona hii nyumba tu ni Musa atafanya roofing. Kwa hivyo clients wangu wa Mombasa pale, clients wangu wa pale Kisumu, clients wangu wa Uganda, clients wangu wa Tanzania, nawapenda sana juu ya kunisupport na kunishika mkono na kuwa pamoja na mimi na kuniambia kazi yangu ni mzuri sana. Nimeshukuru, Mungu awabariki. Mimi tu kenye naweza sema mnipea kazi, niwafanyie kazi, na mimi lazima ni make sure nimewatengenezea nyumba zenyu sipate kutoka vizuri na ipate kuwa nyumba ambayo ni class kabisa. Kuna watu ambao wananiuliza mara mingi pale, kama jana kuna client alikuwa ananiuliza, na Musa, hiyo nyumba kwani umekaa sana aje? Wacha niwaambie, kuna kitu ambao nataka kuambia leo. Mumekuwa mkiona fundi anachapa nyumba na one day, lakini ukiangalia hiyo nyumba vizuri, shortcut ni mingi sana. Kitu ya kwanza level angalii, kitu ya kwanza haeki kabiro, haeki truss venye inafaa. Sasa unakuta ile nyumba pale haijatoka vizuri, na ndio maana ukisikia mtu anakuambia ati nyumba nagonga siku 2, hapo ujue shortcut ni kaa yote. Na mimi roof yangu kama sasa, kwa mfano hii roof, hii nyumba itaishi hata zaidi ya miaka 100 hii ambayo mnaiona hapa, miaka zaidi ya 100. Kwa nini? Kitu ya kwanza roof yangu naiangalia balancing ya pale juu. Kitu ya pili, lazima roof make sure umeweka level kabiro, umefuata kamba, umefuata zile masharti ya roof. Najua roof ni kitu ambayo inafanya nyumba itoke vizuri. Wacha nikwambie, hata nyumba ikiwa imepotea kidogo ama ikiwa iko na shida kidogo, lakini nyumba pale ikuje ipate mtu mwenye anaelewa kuweka roof vizuri, hiyo nyumba inatoka vizuri kabisa. Lakini ikipata ule mtu ambaye bora tu yeye achape, hiyo nyumba inakosa kutoka vizuri. Unaanza kusema nyumba yangu si mzuri, lakini ni wale watu ambao wamekujengea ndio waja kutengenezea vizuri, na ndio maana pale mnaonanga nyumba mingi haziko mzuri juu clients wengi hawalipi venye nafaa. Wacha niwaambie, unaona wakati ambapo unapata fundi pale, fundi akuambie nyumba inafaa ununue mbao kiasi fulani, mabati kiasi fulani, mpe hata kama itakosa kutosha, umnunulie zingine, ndio hiyo nyumba yako asiseme ni wewe ndio umekataa kununua material venye inafaa. Juu saa zingine unaweza fanya quotation ya hii nyumba, kama kwa mfano upea approximate ya 1000 pieces ya dekra ikose kutosha. Najua yeye anaweza fanya shortcut aweke pieces zingine mahali hata haifai, ndio nyumba ibora aone ati mabati imetosha. Kuna mahali ambapo huwezi weka piece, kuna mahali ambapo inahitaji iwekwe mabati mzima, uikatie vizuri, ndio hiyo nyumba ipate kutoka vizuri. Na ukiangalia vizuri tu, nataka tu niwaoneshe, hebu angalieni hizo dashboard, angalia hiyo dashboard kutoka chini hadi kule juu, hakuna mahali imefura hata kidogo. Ukiangalia hiyo fascia board kutoka chini hadi juu, hakuna joint hata moja, yaani pale mabati fascia board imelaliana vizuri. Ukirudi chini hapo chini mahali ambapo kuna hiyo grill, hapo chini yake kuna PVC ceiling ambayo tumeweka hapo chini, yaani tumeiweka vizuri na tumeweka na stand. Kuna watu wengine pale naona wanaweka mbao. Kitu kwanza unajua pao pale haiko straight, na uzuri ya stand pale, stand inakuwa straight, kwa hivyo sasa inafanya hiyo kazi inapata kutoka vizuri. Kwa hivyo roofing ni kitu ambayo inafaa ukuwe makini zaidi, ndio nyumba ya mwenyewe ipate kutoka vizuri na ndio watu wengi wapende kazi yako. Kwa hivyo watu wangu, nyumba ni roofing, na ukijenga nyumba yako vizuri, uweke roofing mzuri, hakuna siku utawahi boeka na hiyo nyumba yako. Utaishi nyumba yako ukifurahia, na hata mtu mwingine akikuja pale anauliza nani amefanya hii roofing, anapeana namba juu nyumba ambayo nimefanya ziko sawa. Clients wengi nimekuwa nikiwapigia simu jana, nimekuwa nikipigia simu juzi kuuliza venye Venye sehemu mvua imenyesha mingi, wananiuliza, nawauliza nyumba ziko aje, roofing iko aje, wananiambia roofing yenye ulifanya iko sawa kabisa. Na mimi nashukuru Mungu juu hii ni neema ya Mungu na ni kibali ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Nataka kuongelesha clients wengi pale. Ukinunua material ambayo iko sawa, nyumba yako inapata kutoka vizuri. Na wacha niwaambie, kuna mabati ambayo ukiweka kwa nyumba yako pale utaishi ukiregret kwa nini uliwekewa nyumba yako roofing. Unaweza laumu fundi na si fundi ndio mbaya, ni ile mabati ambayo umeenda ukachukua pale ndio mabati mbaya. Kuna mabati ambayo mimi sitaitaja juu kuna watu wengine wanasema hiyo mabati ni mbaya, lakini ukikuja mimi nikufanyie roofing, mimi nitakwambia hii mabati usitumie, tumia hii, hii ndio iko mzuri, hii ndio iko mbaya. Kwa hivyo ujue kitu ya kwanza, hata kampuni wanakuwa na zile mabati ambayo si mzuri, lakini si kampuni zote. Kuna kampuni ambao wanauza mabati zao ziko sawa kabisa. Kama kuna nyumba ambayo nilifanya pale Kiambu, I remember kuna watu ambao wanakumbuka ile nyumba ambayo nilikuwa nimetengeneza pale ya Kiambu, ile ya mabati ya Dekra. Kuna hiyo mabati mliona tulipiga ya kwanza na tukarudi tukabomoa hizo zingine. Najua tulibomoa juu ya nini? Hiyo mabati ilikuja ikabambuka rangi yote. Hiyo mabati ikabambuka rangi na tukarudi tena tukaenda kuchukua kwa kampuni nyingine ya MRM. Juu alienda kuchukua kwa kampuni nyingine sitaitaja, juu alikataa tusitaje, tusiharibu kazi yao. Lakini mimi nikikwambia chukua mabati mahali fulani, chukua mabati hapo juu mabati ni mzuri. Kwa hivyo watu wangu nawapenda sana. Nimefurahia kwa kunifuatilia kila siku. Asante sana, Mungu awabariki ukiwa Tanzania, ukiwa Ethiopia, ukiwa Uganda, ukiwa Kenya, ukiwa popote mahali ulipo. By then mimi nimefurahia sana kwa kunisupport, kwa comment zenyu hapo nimefurahia venye mnaandika, mmesema kazi yangu iko sawa na nimefurahia kabisa juu nyinyi wenyewe ndio mnaona. Najua kuna kitu ingine by the way, kuna mtu ambaye alikuwa ananiuliza jana, Musa, kuna kuwa na mabati fupi na kuna kuwa na mabati mrefu. Dekra hakuna mabati mrefu. Dekra inakuanga 370 by 42 inches, by 48 inches. Na brick tile hiyo ndio sasa ndio unaweza pata hata 10 meters and above, ama hata unaweza pata 20 meters, lakini sasa utabeba na nini? Hiyo unakatiwa kulingana na venye wewe mwenyewe unataka. Kwa hivyo mabati ya Dekra hakuna mrefu, mabati ya Dekra zinakuwa fupi fupi. Hiyo nadhani nimekujibu, na wengine wenye wanajiuliza hivyo nimewapea jibu na mumefurahia kabisa. Kazi yangu mimi naomba mnipee kazi niwafanyie kazi popote mahali ulipo, hata kama mvua inanyesha, sisi tunafanya kazi. Msiseme ati hamtatoa kazi ati juu mvua inanyesha. Hapana, sisi lazima tufanye kazi juu kenye tunataka ni kazi, na kazi yetu iko sawa. Kazi yangu si kitu ya kubahatisha. Kwa hivyo watu wangu, kenye tu imebaki kwa hiyo roof, kuna vioo ambao mtu wa vioo anaweka, kuna hizo gutters. Sasa mimi natega hizo gutters tu pale juu ndio nipate kuweka vizuri juu. Saa zingine tukiacha hiyo gutters kama hatujaweka, unakuta wenye wanaweka saa zingine gutters wanaweka gutters kama imeinama. Sasa mimi nafikisha tu kutega hiyo gutters hivyo, alafu sasa mtu wa plumbing wanakuja wanapeleka mahali maji wanataka. Kwa hivyo watu wangu, mtupee kazi, mnipee kazi. Kama unataka kunipea kazi, piga hiyo namba ambayo iko hapo chini ya skrini yako na itakuwa sawa sawa kabisa. Nawapenda sana kila wakati kuambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina natambulika kama Musa the King of Roofing. Kila wakati nakwambia Mungu awabariki kila wakati. Bye bye.
Thank you, Lord. With a grateful heart, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord.